Mimi naitwa Hamisi Ramadhani Kwezi. Kwa kweli Kigoma tumesajili wachezaji wamecheza viwango vya hali ya juu, ila Simba wamebebwa na warefa kawatoa kwenye mchezo Mashujaa kwa kuwalazimisha penalti ambayo ni ya wazi, kitu ambacho kinasikitisha kwa timu kubwa kama Simba yenye uwezo mkubwa, anacheza mechi za kimataifa, kuja kupendelewa kwenye timu kama Mashujaa. Huu ni udhalili wa hali ya juu walioonyesha Simba leo hii Kigoma.
Kama haya.
Maoni yangu mimi, TFF anatakiwa makini sana upande wa marefa, na marefa wasije wakawa na maamuzi ya kuwa lazima timu fulani ishinde. Yaani marefa wasije uwanjani wakiwa na matokeo kwamba lazima timu fulani ishinde. Hili ni tatizo na inasababisha leo timu zetu zinafika sehemu zinakuwa zinashusha. Kama imefikia tu wanaona kama Simba ina muhimu, Yanga ina muhimu, ni bora wangekuwa wasiwashirikishe wengine wakacheza wao wawili. Watu wafika sehemu sema ukweli, kwa sababu kama refa anakwenda kwa maana akionekana kitu kwa uhalisia, tunaona raha ya mpira na ligi yetu inakuwa. Lakini leo kama refa anakwenda ameshakuwa na matokeo, lazima Simba ishinde. Kwa hiyo hamna sababu ya kucheza nao kwa mfumo, lakini Mashujaa wamecheza kwa kiwango kikubwa na wameonyesha uwezo mkubwa mwanzo mpaka mwisho.
Sawa, labda tuzungumzie matarajio yako ni yapi kwa Mashujaa uliyoiona hapa na mabadiliko yake.
Mimi kwa Mashujaa nilivyoiona na naiombea dua Mungu aifanyie wepesi na bado tutasonga mbele.
Sawa, shukrani sana. Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa mpira hususan mashabiki wa Mashujaa na Simba ambao walikuwa wanacheza katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Sawa. Twende moja kwa moja tukazungumze na mwingine. Karibu. Majina yako?
Anaitwa Mengi Leonard.
Sawa, maoni yako na mawazo yako katika kile ambacho umekiona.
Naweza nikasema kwamba Mashujaa kwanza imebadilika kwa namna moja kwa namna nyingine. Unaona, kwanza usajili umeweza kufanya maboresho makubwa kwenye timu, sawa. Na ukiangalia pia mpira jinsi wanavyocheza Mashujaa ni tofauti na zamani, kipindi cha nyuma ilivyokuwa anacheza mpira kubutua butua tu butua butua tu, kitu kile anafanya kwamba mpira hauonekani vizuri na kucheza vizuri. Lakini naweza nikawasifia pia Simba ni timu kubwa, sawa. Uwezo wa kutoka umefunga goli moja, naweza sema kwamba wamejitahidi kiasi kikubwa. Kwa hivyo tu usajili tu, yani ibaki tu ni mbinu tu za kocha arekebishe sehemu ndogo ndogo, unaona hivyo.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji, tuko na mashabiki hapa wa Simba ambao tayari wamevalia vizuri kama ambavyo unawaona. Moja kwa moja tutakwenda kuzungumza nao. Bana, habari yako?
Salama, naitwa Hamza Abdul nitokea pale Kasulu.
Na nani kwa majina? Ndio.
Kwa mchezo mimi nilioshuhudia hapa, kishaanza kusema kwamba Simba amebebwa, unamaanisha kwamba Simba sisi hizo pointi tumebebwa. Mimi ninachojua mpira ni dakika 90. Kwa maana likishaandikwa lile goli, haijalishi umebebwa, haijalishi hujabebwa. Kwa mimi ninachojua tu mpira ulikuwa vizuri, Simba ameshindwa kwa uhalali wake, sio kwamba wamebebwa.
Penati ile ya uhalali kabisa.
Penalty ilikuwa ya uhalali kwa sababu
Maana nimekusikia ukisema kwamba tukisha goli kisha ingia hakuna cha kubebwa.
sawa. Penalty ilikuwa ya uhalali kwa sababu Kibu alivyokuwa anakimbia vile pembeni, japo sisi hatujaona marudio, akawa amekanyagwa, ndo ikatengwa penalty ile sasa. Ila mimi ninachojua mpira wote wamecheza, ila Mashujaa na wao siwachukii kwamba hawajacheza mpira, wamecheza mpira. Tuendelee nao kuombea, watazidi kufanya vizuri. Asante sana.
Tuangalie sasa kwenye kauli ile ambayo ilikuwa inasema kwamba Simba ni mbovu. Unaweza ukaikanusha?
Hapana, kiufupi Simba tunayoendelea kuiona mpaka sasa, siwezi kusema kwamba Simba ni mbovu, bali Simba mimi kwa mtazamo wangu ninavyozidi kuiona, naona Simba ipo vizuri.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, yuko mtazamaji na mwana Simba mwingine hapa kavalia vizuri na kilemba chake hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa bwana.
Habari ya maoni yako kwa kile ambacho mkitazama kwa timu ya Simba, timu yako ya Simba.
Ndio kabisa. Timu kabisa kwangu.
Karibu.
Ndio, kwa jina kwanza naitwa Yusuf Idrisa, natokea Kasulu. Ndio, timu yetu ya Simba imecheza mpira pia na wapinzani wetu Mashujaa wamecheza mpira. Kwa sababu uwezo ukaja kuna matokeo moja kwa moja kama naenda kushinda mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa matokeo tuliyopata ndio Mungu aliyotupangia. Tunazidi kuombea tu timu yetu izidi kuongeza bidii katika mashindano mengine yanayokuja mbeleni. Wachezaji wajitume zaidi ili tuletee matokeo ambayo yanalingana na ukubwa wa timu.
Sawa, umetoka Kasulu kuja kuitazama Simba.
Ndio.
Nini kilichobadilika kwa Simba?
Simba sasa hivi viungo wako vizuri, mabeki wako vizuri, sema tu ushambuliaji ndo bado haujawa vizuri kabisa.
Labda ungepata nafasi ya kuzungumza na benchi la ufundi la Simba, ungezungumza nini?
Ningepata nafasi ya kuzungumza na benchi la ufundi wa Simba, ningewashauri labda hata kwenye kusajiliwa dirisha lingine au wale waliopo waivishwe zaidi kwenye upande wa ushambuliaji, kwa sababu upande wa kujidefense tushakuwa vizuri, katikati vizuri, mbele sasa ushambuliaji ndo waongeze bidii washambuliaji wetu.
Sawa, nikushukuru sana.
Sawa.
Hamna shida.
Sawa, bado kuna wanasimba wanahitaji kuzungumza bana. Mambo vipi?
Shwari bwana, kama kawa salama.
Habari ya mpira, naona hadi glasi ni ya Simba.
Ehe, kama kawaida.
Hongera sana. Nani unaitwa nani?
Naitwa Shaban aka Baba Hansi Boy.
Tunatamani kupata mawazo na maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekiona.
Bwana Simba kwa kweli nahitaji manake ushindi wa tarehe 9, manake kukutana na Azam tuna kibarua, lakini kibarua rahisi sana, lazima hiyo mechi ni ya kushinda.
Simba inasemekana ni mbovu, kanusha.
Umesema?
Simba inaonekana ni mbovu, kanusha. Kwa nini?
Yani asikwambie mtu basi, anayekwambia Simba ni mbovu basi huyo haipendi maana yake, na atazidi kuumia. Simba timu bora sana.
Bora ya Simba huko wapi?
Ubora wa Simba uko kwenye safu ya ushambuliaji. Ukiona kuna wachezaji wapya ambao tayari tushawaona pale, umeona kuna Jabe yule pale ni mchezaji mzuri sana. Haya, ukiangalia wakina Luis Miquissone pale wana changamoto kubwa. Chama amerudi tena kama ulivyoona. Kwa wachezaji wako vizuri na wako fiti sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Baada ya mtazamaji wa Home TV Base, tumekamilisha katika uwanja wa Lake Tanganyika ambapo moja kwa moja tulikuwa na tunazungumza na mashabiki, lakini kukumbusha tu mechi iliyokuwa inapigwa ni kati ya Mashujaa na Simba Sports Club ambao walikuwa wakipiga hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mimi naitwa Anthony Stefano, endelea kutazama Home TV Base, usisahau kusubscribe, lakini pia hata kushare na wenzako wakatazama na kufurahia kile ambacho kinaendelea kufanyika kwa Home TV Base.